Ukimwona mtu amefanikiwa mapema, haina maana anajua sana au ana akili kuliko wewe, bali alijifunza mapema kuliko wewe. Uzuri ni kwamba hata wewe unayo nafasi ya kujifunza na kuwa zaidi yake.
Mkoi TV.
Kwa jina naitwa Tunu Mustafa, ni mzaliwa wa Dar es Salaam Kimara na nina umri wa miaka 17. Asante kwa kunipa nafasi kuongea na Watanzania wenzangu kwa mkasa ulionikuta kwa kifo cha babangu. Nakumbuka nilikuwa muda kidogo nilishuhudia mauaji, yani babangu alikufa mbele yangu, yani mbele ya macho yangu. Nilikuwa tunaona katika TV basi tu bunduki, yani sijui risasi mbalimbali, yani jinsi inavyoua mtu anavyokufa mbele ya macho yangu. Yani ndio siku nikashuhudia kifo cha babangu mbele ya macho yangu, ambacho kitu sijawahi kukitegemea kukiona na wala sikufikiria kukiona. Yani niliumia kuona kama wale majambazi jinsi walivyofanyia ukatili babangu na kuchukua hela ambayo hela ilikuwa ni manufaa kwangu na kitu kinachoweza kunisaidia maishani mwangu. Nimekatisha ndoto zangu kwa kufa babangu na mama yangu pia. Kama nilivyosema, mimi ni mzaliwa hapa Dar es Salaam na katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza ambaye mdogo, yani ndugu yangu wa pili, mamangu alikuwa na mimba miezi 9 ambaye alikuwa bado hajazaliwa, na mamangu alifariki na pia na mdogo wangu alifariki akiwa tumboni kwa mamangu. Elimu ya msingi nilipata hapa hapa Kimara, nilifaulu, baba akanipeleka shule Uganda. Nilianza form 1 inaitwa Immaculata Girls School. Nilisoma kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha pili. Nilimaliza kidato cha pili pale. Nilirudi huku nyumbani kwa ajili ya kusikiliza matokeo yangu ili nijue kama nimefaulu. Nilivyorudi kwenye likizo, maana ilikuwa likizo ndefu, na nilikuwa mama yangu alikuwa yupo, alikuwa ameenda Tanga kujisikilizia kwao kwa ajili ya kujifungua. Kwa ajili miezi ilikuwa imekaribia kwao, mamangu akawa na kujisikilizia kwa kujifungua. Babangu alikuwa mfanya biashara mkubwa, alikuwa na maduka Kariakoo, unauza mapanzia, makapeti, mazulia. Lilikuwepo duka moja Kariakoo, Tanga na Zanzibar. Na mamangu alikuwa anasaidia na babangu katika kazi hivyo hivyo, kwa sababu duka la Tanga alikuwa siku nyingine na baba anakaa huko anarudi, sema kulikuwa anafanya kazi, sema tu alikuwa anaenda kumsimamia Kariakoo alikuwa mama. Na mimi nilivyorudi huku kwa ajili ya kukaa likizo, mamangu kusema kweli sikukaa naye, sikupata bahati ya kuongea naye sana kwa sababu mamangu alishaondoka. Nimekuja kama siku mbili, mamangu akaondoka kwa ajili ni mjamzito na alikuwa anakaribia kujifungua. Nilivyokuja hapa nilikusikia tu, yani nilifurahia tu kusikia sauti ya mama yangu pia na baba yangu. Lakini nilikaa, nilifaulu, ni majibu yangu yalitoka vizuri kwa nimefaulu niingie kidato cha tatu. Kwa baba yangu akawa ananifanyia mipango ili mradi niondoke tena Uganda. Ilikuwa siku moja mimi na baba yangu tulikuwa tumeenda Kariakoo kwa ajili ya kwenda kununua vitu ambavyo vinahitajika vya shule ili mradi mimi nirudi. Na nilikuwa tena sikuweza tena kuona na mama yangu kwa sababu siku zenyewe zilikuwa zimekaribia za kuondoka. Kwa nilikuwa sina muda wa kukaa nyumbani. Pale nyumbani tulikuwa naishi na house girl, mfanyakazi wetu, mimi na baba, watu watatu. Siku hiyo ilikuwa nakumbuka ilikuwa kwenye mida kama ilikuwa asubuhi. Tulienda na baba Kariakoo kununua vitu. Tulinunua mahitaji mengi, mabegi ya kuondoka nayo. Ela baba akaniambia nisubiri nikatoe, mimi aliniacha kwenye gari. Nisubiri nikatoe hela benki ambayo ndio ilikuwa yangu mimi ya ada. Nakumbuka tulienda hadi Mnazi Mmoja. Baba aliniacha kwenye gari, alienda kwenye benki moja hivi, jina lake silikumbuki. Baba alichukua kama dakika 10-15 hivi, alirudi kwenye gari, alirudi na hela. Ilikuwa kitu kama milioni 9 ambayo ilikuwa ya ada yangu mimi. Tukatoka hapo, baba kuingia kwenye gari, tulianza safari ya kuelekea nyumbani. Tulivyokuwa tumefika maeneo ya Faya, baba alikuwa anaangalia seti mila, yani kwenye seti mila hivi alikuwa anaangalia. Sasa akaona kuwa kama kuna mapikipiki alikuwa mawili.
Moja wamepanda watu wawili na moja kapanda mtu mmoja. Babangu akawa na wasiwasi nao, akaanza kuniambia, mbona kama watu wanatufuatilia? Mimi nikamwambia hamna, baba wanapita na mambo yao tu. Akaniambia lakini hamna foleni, mbona wanatufuatilia hivi? Nikamwambia itakuwa labda na mishemishe zao kweli. Tulienda mpaka yani kila sehemu sasa tunaenda wale watu wanazidi kutufuatilia, yani ikawa wanatufuatilia, yani ikawa yani tukipunguza mwendo kupita wapiti, tukiongeza spidi na wao wanaongeza. Ikafika kipindi mpaka si yani tuna babangu akawa na hofu, afu akawa wanabana sana upande wa kulia ambao alikaa babangu, mimi nilikaa sita upande wa kushoto. Tulivyokuwa tunakaribia maeneo ya nyumbani, tulipita Magomeni, tukapita na Manzese, tukafika hadi Ubungo, maana babangu akawa anaogopa na mwisho akaona bora hata afunge vioo. Kwenye kufunga vioo ni tukakunja kona tukaelekea nyumbani Kimara. Tukafika maeneo nyumbani babangu, tukafika getini pale nje, babangu akapiga honi. Kupiga honi akawa akaja mfanyakazi wetu sasa kufungua mlango. Alipokuja mfanyakazi kufungua mlango, babangu akashusha vioo. Lakini wakati anashusha vioo, lilikuja pikipiki moja likapiga breki faster karibia pale na dirishani kwa baba. Babangu akaanza kuogopa, lakini kuja kutamaki wale watu, mtu wa nyuma alipakiwa alitoa bastola akamwonyeshia babangu, akamwekea kichwani. Wakukaa na mabishano, anamwambia atoe hela. Babangu mimi akawa nakataa, mimi nikawa nimeingiwa na uoga, nikawa naogopa, namwambia baba wape hizo hela, lakini babangu alikuwa mbishi kwa sababu zile hela zilikuwa zina umuhimu. Nilikuwa nakaribia kuondoka, afu ilikuwa ni ada ya shule. Kwa babangu akawa hataki kuwapa zile hela, lakini mwisho wa siku kama malumbano ya dakika 2 hivi, wale watu walipiga, walifyatua ile bastola, iliingia babangu upande huko, ikatokea upande wa pili, ili upande wa kichwa, yani walimpasua kichwa, ambayo mimi kwa sababu nilikuwa nimeinama hivi, yani bastola ilivyopita kaja kugonga kwenye kiti babangu, muda huo yani ubongo umemwagika, midamu mimi imenimwagikia, baibui lote nilovaa lilikuwa limeloa damu. Babangu alichukua zile hela aliziweka katika miguu yake. Wale watu walichukua zile hela wakawasha pikipiki wakaondoka. Muda huo tukio lote linatokea, askari wetu alikuwa anaona alikuwa anatokea. Wale watu walivyoondoka, mimi yani nikashindwa kupiga makelele, nilikuwa nashindwa kufanya lolote kwa sababu nilikuwa sina nguvu za kufanya. Askari wetu ndo alipiga makelele na watu walikuwa wamejaa wengi wengi sana. Yani kweli ni ile hali ilikuwa inatisha, yani maiti ilikuwa hata mtu kuangalia alikuwa anashindwa. Maana kichwa yani kulifunuka huku kote, yani ilikuwa imebaki kichwa kama fuvu, mtu kuangalia mara mbili huwezi. Tulikaa ilipita kama masaa mawili hivi, watu walipiga simu polisi, polisi wakaja wakamchukua babangu wakampeleka hospitalini. Walipofika polisi pale wakaanza kunioji, mimi nikawaelezea kwa tulivyotoka Kariakoo mpaka kufika Faya, watu walivyokuwa wanatufuatilia mpaka kufika Manzese mpaka kufika nyumbani hadi yalivyotokea mauaji. Kweli walipomaliza kunihoji wakachukua mwili wa babangu wakampeleka hospitali. Tulichukua simu, mimi nikampigia baba mdogo ambaye alikuwa Kariakoo, akaja na baba mdogo alikuwa pale mwingine Kimara, walipata taarifa akaja, wakaanza kufanya mikakati ya msiba. Wakataka kumpigia simu mama, lakini kwa ajili mama yangu mimi alikuwa ni mjamzito tena mwenye miezi 9, afu alikuwa na presha ya kupanda. Yakawa yani nikawa nasema kwa asipigiwe simu, asiambiwe kwanza, anaweza akapata mshtuko na likatokea tatizo. Lakini unaambiwa msiba, kusema ukweli, hauwezi kujificha hata siku moja. Mama alipata habari, alipigiwa simu kwa mumewe amefariki. Mama yangu mi alipata mshtuko wa ghafla uliosababisha mpaka kupoteza fahamu. Katika harakati za kumkimbiza hospitalini, walipofika hospitalini kuwa aliambiwa mama yangu naye alishapoteza maisha pamoja na kiumbe alichokuwa nacho tumboni. Kusema ukweli, ambao lilikuwa pigo la pili, sikulitegemea kwa sababu nimempoteza baba na mama kwa siku moja, ambao ndio watu nilikuwa nawategemea katika maisha yangu. Kwa matarajio yangu ya kusoma yakawa naona yanaanza kuyumba kwa ajili babangu mdogo ana uwezo wa kunisomesha mbali huko, Yaani ndugu zangu, familia, baba yangu, mama yangu walikuwa wanaweza kunisomesha huko. Kwa hiyo ndio ndoto zangu zikawa zimeishia hapo za kuendelea mimi kusoma. Toka pale yani kwa ajili ilikuwa msiba baba yangu, mama yangu, mambo mengi, alafu hela benki ziliisha. Maduka mengi tulichukua hela, kufanyika msiba, kufanyika mambo kibao, mpaka maduka yakawa yameingia hasara, maduka yamekufa. Mimi nikashindwa tena kwenda Uganda kusoma. Mpaka leo nipo Tanzania na sijui itakuwaje, nitasoma vipi, maisha yangu yatakuwaje. Mi ushauri wangu kwa wanafunzi kama mimi wanaopata bahati ya kusomeshwa, wasicheze bahati yao. Kama hapa mtaani kwetu tunapoishi kuna wanafunzi, yani wanafunzi wazazi wao wana hela, maisha mazuri, lakini kusoma hawataki. Yaani mimi nasikia uchungu sana nikiona mwanafunzi anachezea bahati ya kusoma. Mimi natamani kama Mungu angetokea ni mfadhili au wazazi wangu angerudi duniani ili kunisomesha tena, ningefurahi kupata bahati hiyo. Yaani ningefurahi sana, maana napenda kusoma, napenda maisha yangu yafike mbali.
Pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Kitu cha kwamba labda umezikwa na watu wengi, kwa sababu najua wengi wanazikwa hata na mizinga, tunaona viongozi wakubwa wakubwa. Si kigezo cha mtu kwenda mbinguni kwa sababu kazikwa na mizinga. Unajua ifike wakati tuwaambie watu ukweli, na ndio maana hiki kipindi kinaitwa Ijue Kweli. Watu tuifahamu kweli, na hiyo kweli tuweke huru. Hatozikwe na mizinga, waamue kufanya mbwembwe juu ya ndege huko, maiti iwe inapitishwa katika nchi zote katika hii dunia, si kigezo cha kwenda wewe mbinguni, hata msururu uwe na watu kiasi gani. Na ndio maana maandiko matakatifu yanazungumza wazi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, hata awe askofu. Na unajua hukumu itakuwa kubwa sana kwa sisi watumishi wa Mungu, na wengi huwaga hawalijui, kwa sababu kila mtumishi atatoa hesabu yake. Kwa hiyo hata kama uite wachungaji wote au mitume wote au manabii wote waje wafanye mazishi kwa ndugu yako, kama alikufa katika dhambi, hakuna msamaha, hiyo haipo. Na ndio maana Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 Biblia inasema baada ya kufa kinachofuatia ni hukumu, sio maombezi. Maombezi ni kwa mtu ambaye yuko hai ili muombe.
Mkoi TV. Mkoi TV.